Alright. Asante sana tena maridadi zaidi ndugu brother wapenzi watazamaji. Ni kwenye ruti za introduction mwanzo mwanzo wa sinema, ina maana ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo wa sinema. Na ndipo sasa tunakuja kuriza picha yetu star kama hii. Huku tunakuja kumpata jamaa star kwenye sinema. Jitu kwa jina kipenda para Samir. Waleleyaji. Walikuwa wamekuja zoezi, manake unasikia kwamba na kiti ndugu brother mpenzi mtazamaji, hapa kuna gadhina ambako sasa walikuwa wanataka kuweza na kukamata. Walikuja kuweza na kumkamata madha fulani ya zoezi. Magaidi ambao walikuwa wanasafirisha madawa za kulevya. Kaa chini, wacha ujinga. Ziko wapi madawa za kulevya? Where is the bag? Tunataka para pa basi bag. Kuna bag na ambalo sasa wanataka. Kuna bag na ambalo sasa wanataka. Lakini jingine baadaye achukue bag ampatie. Alichukua kisu kisha jamaa akakata star kama hiyo. Makosa. Makosa makubwa sana tena zaidi. Jamaa aliweza ni kukatwa star kama hiyo kijana wetu Samira. Aisha. Hapa sasa ikawa ni kubaya zaidi. Jangiri kisha kama kumeria. Jangiri akaweza na kuamua kwamba na keti na kuja kuweza na kumeria. Partner yake naye sasa akachukua lile bag na unaona kwamba na keti already wamemwangamiza yule gaidi mwingine. Naye Mutwenyoi Kihara ameamua kwamba na keti hapa hawezi akatulia shasha. Kihara ameamua kwamba na keti sasa ni kuweza kutamburuka. Kihara amekasirika, ameona sasa hapa kumeharibika, kumedhoka, ni kubaya zaidi ya mbio mbio shasha, mbio mbio, narua narua wakwito nigothie rĩu goja. Kihara ni kuweza ni kuhepa. Kihara anahepa star kama hiyo. Kihara shasha anahepa kuhepa, yuatamburuka kutamburuka shasha, wala la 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 la, kwenda kukamatwa wewe konyitwa sha kukamatwa bana. Kihara amekataa kukamatwa, ni kutamburuka kutamburuka shasha, ina maana ni kumeria kumeria. Lakini wakati na ambapo alikuja kuingia hapa kwa tunnel, Jangiri wakati alikuja kuingia upande wa tunnel, jamaa alimkosa. Jangiri aliweza ni kukosekana. Kijana wetu Samir aliweza para pabasi ni kumkosa. Jina lake para pabasi Arjun Kapoor. Wa alimkosa yule jangiri, na maana jangiri tayari kaweza ni kujipatia shughuli. Wa lakini wamekamata lile bag. Na mtazamaji, ni kufahamisha mapema mapema, huyu ni mwanapolisi kijana wetu, yeye mwenyewe ni mwanapolisi na anafanya kazi pale pabasi 24/7, kiasi cha kwamba sasa alikosanga mpaka muda wa bibi yake. Sasa bibi yake alikasirikanga na jamaa vitu, bibi aliweza ni kukasirika sana tena zaidi, huku aliwezanga ni kushindwa itakuwaje. Waliweza ni kupata zile madawa, ni madawa pale pabasi aina ya cocaine,
Hospital चल रहा है।
ni madawa aina pale pabasi ya cocaine. Walikuja kuiza ni kubonga
पक्का? हाँ, निकलते।
huku, jamaa akamwambia besti yake, wewe nenda, mimi wacha kwanza nishughulikie pale pabasi kidonda changu. Jamaa ameweza ni kuumia, kwa hivyo sasa lazima kwanza ashughulikie kile kidonda. Maana yake unasikia kwamba naketi jamaa ameweza ni kuumia zaidi. Haya, alikuja arazu hizi kamazi na ambako kako arazu hizi kanamwambia Vavarai, hapa hakuna kuingia kama una mask. Jamaa akamwambia sasa unaniambia hivyo na hapa kuna mask ni kununua tu. Alright. Ni kuweza tu kununua mask. Na kisha sasa hebu tuchomoke arazu hizo tukuingilie pale pa basi pahali ambapo jamaa yetu sasa anaporia. Jamaa yetu nikakufahamisha yeye ni mwanapolisi na anafanya kazi ya undercover police. Kazi yake ni kuweza kudiri na magaidi. Na kando na hiyo, ndugu brother mpenzi mtazamaji, jamaa kuna mtoto ambaye sasa ni kipii na ambacho sasa kimeshakuwa kikubwa, lakini sasa walikosananga na bibi kwa sababu kila wakati hana time. Sasa imekuwa hata kupata muda wa kuja kupolea na kijana wake, huku aliamua kwamba naketi atakunywa painkiller. Venye wewe unakunywanga pale pa basi painkiller na maji, yeye anaikunywa na kamunyweso. Anachukua pale podi podi, kisha anaamua kukunywa painkiller pale pa basi na podi podi. Walele ye. Alright. Sasa jamaa pale pa basi ako na mawazo zaidi. Ni jamaa ambaye sasa kuna mawazo sana tena zaidi. Ukimcheki utaona kwamba ni kitakika. Ni jamaa ambaye sasa pale pa basi kuna mambo fulani na ambayo yanakuja kuweza ni kumsumbua. Alright.
Asante sana. Lakini sasa yeye ni mwanaume, lazima aweze ni kufanya kazi. Oye yai, kazi lazima iweze ni kuchapwa. Washalala. Asante sana tena pabasi, bila shaka barabara zaidi. Sasa anakuja kwa mwisho na kijana yake. Dadi. Unakuja na hata huwezi ukanisalimia.
तू कौन सा रेडी हो?
Haya. Kaweza kumuuliza sasa unakasirika nini? Nilipata umelala sasa lazima ningekuamsha. Ni watoto wa siku hizi, watoto wa siku hizi bana, ni watoto unamwambia endea kitunguu anakuuliza kwa nini?
क्या करता है?
Ni miaka tulio mtazamaji.
कर रहे हो समय?
Alright. Hatimaye walikuja sasa kuweza na kununua para pa basi msosi.
और मांस को खाना कैसे खाएगा?
Huko akamwambia kijana, nataka para pa basi angalau tuweze para pa basi ni kubonga na wewe, tuweze kuhakikisha kwamba na keti sasa tutakuja kubonga para pa basi mambo ya mtoto na baba. Unaona? Wanataka kubonga para sasa mambo ya baba na mtoto. Alright, asante sana maridadi. Lakini unasikia kwamba na kitu waliuzanga kuhusiana para pa basi na bibi. Sasa kijana ndiye huyu kila wakati anacheza game.
जूते हैं आती।
Alala yai.
क्या कर रहे हो आप?
Sasa wanakuja kuiza ni kubonga. Na kijana alikuja kumwambia wazi wazi, dadi, hii mambo yako ati kila wakati wewe uko kazini, hauna time na mimi. Ai, hii haini bambi. Hii mambo yako ya kuwa ati kila wakati wewe uko kazini. Ai, kuna vingine ambavyo sasa dadi enyewe haini bambi.
एक सेकंड। हाँ,
Kuna vingine ambavyo sasa haini bambi.
Lactose free milk.
Lakini jamaa alikuja akamwambia Bavarai, wewe ni mtoto wangu, ni ningetaka ujue nakupenda. Kijana akamuuliza atakunipenda?
जी
Waita ni wakati anakuja kuleta wewe wacha kwanza kuleta hizi bili zako. Nani amekwambia tutalipa? Holele yaji.
कौन से सब
Why? Hapa nakufahamisha tu kupata mpenzi mtazamaji, manzi ni kunoma, ni kubaya zaidi.
क्या कर रहा है?
Can you just let me live?
Alright.
मैंने ऐसे बात की होती ना अपने पापा से।
Asante sana. Maridadi.
ठीक है, मुझे एक बात बताओ।
Kijana sasa anakuja kumwambia dadi, ndio maana mama yangu alikuacha akaenda kuolewa na mtu mwingine. Juu wewe kila wakati pale pa basi ni mtu sijui unafikirianga kitu gani. Sikiza.
Bro, और कहाँ लेके जाऊँ तुझे? इससे बेटर नहीं हो सकता, समझा ना?
And you think I should believe you?
You should believe me.
Unafikiria nitakuamini ukiniambia ati kwamba naketi utanichunga?
2 घंटा तक स्पेंड नहीं किया।
Siwezi nikakuamini. Wewe ni babangu ndio, lakini sasa pahali umenifikisha siwezi nikakuamini.
पूरे टाइम चेचे पिक्चर विक्चर देख ले, रूम सर्विस से खाना ऑर्डर कर ले। Problem?
Jamaa akamwambia ni kazi na ambayo sasa nafanya kijana wangu, nielewe.
Actually ना गलती मेरी है। I made a choice to stay with you after you separated with mom.
Yeah, niliacha kukuamini wakati na ambapo mliachana na mamangu.
Won't. शायद that's why she chose Akash over you.
Yeah, alichagua para pa basi mtu mwingine akakuacha wewe. Akamwambia hiyo hainihusu, hata ukisikia utaenda nenda. Jamaa ako na stress. Alafu naye kijana anakuja kumuongeza zingine. Jamaa alimwambia kijana, kama we unaona pale pa basi pia umechoka, nimezoea watu wakitoka pale pa basi kwa maisha yangu. Kwa hivyo hata kama wewe pia umeweza ni kunichoka, unaweza ukaenda, wewe ni mtoto wangu ndio nakupenda, lakini sasa hivyo wana go go kati ya leo. Oyeyai. Jamaa maisha imekuwa mangumu. Alimfuata kijana.
I am sorry,
Pole.
वो रिया आ रही है आधे घंटे।
Ni vinye tu pale pa basi nimekasirika, kazi inakuanga mingi. Lakini kijana akamwambia, kila mtu hapa duniani yako busy, lakini huwezi ukakosa time ya kuweza kucreate ya familia yako.
और आकाश के साथ गोवा जा रहा हूँ। सारी टिकट्स भी बुक हो चुकी हैं।
हाँ, I remember.
और वैसे भी टाइम तो होता नहीं है ना आपके पास।
अरे यार, मेरा जॉब डिफिकल्ट है, समझ नहीं।
Kamwambia nitatafuta muda kijana wangu, wacha kwenda.
About holiday
Kamwambia hapana, wacha niende nikakae na mama yangu. Wewe unaonekana hata unifikiri.
someday.
हाँ ठीक है, I am working on it. और सुन,
Agithii ugeithie nyokwa, kienda usalimie mama yako.
थोड़ा लेट हो जाऊंगा, Order करना, ठीक है? चल पास्ता ऑर्डर कर लेना, पिक्चर देख लेना अच्छी। I love you.
I love you. Lakini wapi? Kijana aliamua kuumilia. Aliona mudheni kama sasa nampotezea pale pa basi muda. Ui. Jamaa ako na mawazo. Jamaa ako na mawazo mbaya mbovu. Sasa yeye ndiye namba sasa walichokuangalia bag. Wakiwa sasa na huyu partner yake. Wao ndio namba walichokuanga pale pa basi lile bag. Wao wenyewe ni wanapolisi namba sasa ni undercover police. Sasa wanapolisi walikuja pahali mauaji iliweza ni kufanyikia. Wameanza investigation.
Alafu sasa wao wakakuja kujiangalilia ile investigation ikikuja kuweza ni kufanywa.
Bonus तेरी item Singham.
Alright. Wani wana polisi lakini they are undercover police. Alright.
अरे
Haya, hatimaye sasa para pabasi arakuja kuweza ni kumcheki para pabasi manzi.
चलते
Manzi kwa jina kipenda para pabasi Puja. Puja kwanga kwa hizo. Huko jamaa yetu naye sasa wameamua na kiti lazima kuja kuweza ni kufanya uchunguzi. Wanataka kuweza ni kujua wale magaidi na ambao sasa walikuwa wamekuja kuiza pale pabasi ni kusafirisha yale madawa za kulevya, yale madawa za kulevya walikuwa wametumwa na nani, walikuwa wanapeleka wapi, na lazima waweze ni kuwakamata wale majangili shasha.
सब कुछ हम जब है ना
Lazima waweze kuhakikisha kwamba na kitu wanakuja kuweza ni kuwakamata wale magaidi. Hicho ndicho kitu ni jambo ambalo sasa jamaa yetu wanataka kuweza ni kufanya, manake nishakufahamisha jamaa mwenyewe ni mwana polisi, they are undercover police.
देखा तूने उनको?
Walikuja kampata pale pabasi mwana polisi, akamwambia Babarai, ukiendelea para pa basi kujibu maswali venye unataka, sisi huanga tubebelezi mtu. Kwa hivyo niambie para fasta fasta, kuna information fulani walikuwa wanataka kuweza nikufahamishwa, na kwa hivyo wakaweza nikufahamisha ile information fasta fasta.
नहीं कर रहा मगर गलत मत समझिए साहब, पर don't mind साहब, दिखता
Akaambiwa kwamba na keti sijui zaidi hapo, hiyo ndakwira ni njiganu.
है
Hiyo umesema imetosha, acha tujaribu tu tukuamini, lakini ujaribu useme sawa sawa, ujaribu okay, tumekusihi sana usiseme, lakini ukisema tu kama naketi tumekuuliza wewe morogoshonyo, tutakuua ukufe ku. Wanapolisi wanaendelea na investigation, wanapolisi wanaendelea na investigation, lakini sasa jamaa wetu nikakufahamisha wao, yeye pamoja na partner yake wanaendelea na uchunguzi wao.
The hotel.
Hatimaye alikuja sasa pale pa basi kupatana na bibi yake. Huku bibi yake akamwambia, baba, wacha nikuambie, mtoto wangu hapatikani. Mtoto wangu hapatikani. Mlikuwa na mtoto wangu? Mtoto wangu hajakuja? Kwa nini ulimwachilia aende? Unaona sasa you are just a careless man.
Daily go
Wewe huwezi ukaitwa hata baba ya mtu. Hata najuta kuolewa na mtu kama wewe. No wonder hata nilikuacha. Akamwambia wewe hata lini?
Relax.
Tulia. Relax. Lakini manze akamwambia kwamba na kweti wewe ndio ulikuwanga pale pa basi na Tony. Tony ni kijana wao.
Riya,
Tony ni mtoto wao. Akaweza kumfahamisha wewe ndiye na sasa mlikuwanga na mtoto wangu. Sasa hivi pale pa basi mtoto wako kufika nyumbani. Sasa nataka uniambie mtoto alienda wapi? Mwanake lege fungo. Mtoto kwani mtu kwani ni kifungo ati itaweza nikupotea? Huh? Mtu sio button ati ataweza nikupotea ama shindano? Akamwambia relax. Kijana alitoka pale pa basi akiwa mwenye hasira. Pengine amepita pale pa basi kwa manzi yake, pia yeye ni mtu mzima. Ala.
Please stay
Wacha kuniambia ati mambo ya kuwa ati kijana ni mtu mzima. Mimi nataka mtoto wangu.
I'll find him.
Nataka mtoto wangu. Jamaa akamwambia mimi sijakataa.
responsible.
Mimi sijakataa.
You were irresponsible as a husband and you're a total failure as a father.
Yeah, you're a total failure as a husband. You're a total failure as a father. Nakuchukia. Ndathi. Ui. Hani mũrũ ũke haha negenie nawe ũke ũnegenie. Kamwendaga atĩa andũ aya? Ũyĩyai. Sasa jamaa anashindwa sasa gũthiaga atĩa? Tondũ makaigĩ gũtithiaga ũrĩa twendete. Wakati huo huo sasa. Unaona bibi yake ametoka kumwambia kwamba mwanakiti mtoto hajafika nyumbani, lakini wakati huo aliweza kupigwa simu sasa na jangili fulani ya Razizi.
Sikandar,
Walele je. Aliweza ni kupigiwa simu na jangili kwa jina kipenda Seben. Seben aliweza ni kumdungia mawasiliano.
think you know.
Seben sasa.
मेरा बेटा
Seben aliweza ni kumpigia simu akamwambia niko na kijana wako, niko na mtoto wako na kuna bag fulani na ambalo sasa mliweza ni kuchukua. Seben mwenyewe ndio huyu.
पहचान लिया।
Akamwambia kuna bag fulani na ambalo sasa mliweza ni kuchukua, na hilo bag ndilo na ambalo nataka. Madawa zangu za kulevya ndio na ambalo sasa nataka. Kama unataka mtoto wako akiwa uhai, uniletee hayo madawa za kulevya. Kama unataka huyu mtoto wako akiwa uhai, uweze kuniletea pale pa basi madawa za kulevya.
8 drugs.
Walele yaji.
Washalala.
छोड़ यार।
Sasa akaweza na kufahamisha Vavarai, wacha nikwambie, uniletee madawa zangu za kulevya, la sivyo utapata mtoto wako ameweza ni kuangamizwa. Na Seben akamwambia mimi sichekangi na watu. Seben ni jamaa ambaye sasa ni hatari zaidi. Seben ni jangili ambaye sasa ni hatari zaidi.
तो ठीक
Wala la yaji. Akaweza kufahamisha kwamba mwanakiti, utaweza kupatana na Mr. Zuko. Kuna jamaa fulani ambaye sasa anajulikana kwa jina Mr. Zuko. Ukipatana Mr. Zuko utakuja pale pa basi ni kuweza kuhakikisha kwamba mwanakiti umeniletea hayo madawa za kulevya. Akaweza kufahamisha pale fulani wa fulani, ndipo pale ambapo sasa anafaa kuweza ni kupeleka yale madawa za kulevya. Wala la yaji. Why? Hapa na kufahamisha ndugu brother mpenzi mtazamaji, manze kumeharibika, kumeharibika sana tena zaidi.
मेरी बात
Wa ashalala. Alright. Asante sana.
मेरा
Akamwambia, if you want your child alive, kama unataka mtoto wako akiwa hai, basi nataka madawa zangu za kulevya. Sasa jamaa alisikia kutokwa na wazimu shusha. Sasa jamaa alisikia kutokwa na wazimu. Mtoto wangu. Ii? Hata kama hawasikizanangi pale pa basi na kijanake anampenda mbaya mbovu. Kwa hivyo alimuita partner yake. Aliweza kumuita partner yake na kisha akamfahamisha Vavarai, Odongo kwira niko dhauku. Niko dhauku mno. Funga mlango. Funga mlango fasta fasta. Funga mlango fasta fasta. Manake swali ni je, hawa watu wamejuaje kwamba na kiti sisi ndio tulichukua madawa za kulevya? Hakuna mtu ambaye alikuwa anajua kwamba na kiti wao ndio walichukua yale madawa za kulevya. Sasa alikuja kumuuliza partner yake, kwani uliambia mtu ni sisi tulichukua madawa za kulevya? Hapana. Na ni nani na ambaye sasa amesema? Ni nani na ambaye sasa amesema ya kwamba na kiti sisi ndio tuko na yale madawa za kulevya? Ni nani? Tulivamia magaidi tukiwa wawili? Akamwambia hapana. Pia wadozi wetu wanajua. Kwa hivyo huenda kuna msaliti.
सारा समझ
Enyewe hapa jamaa alikuja kacheka kaona sasa, enyewe hapa lazima kuna msaliti.
जिंदगी
Sasa msaliti ni nani? Jamaa akamuuliza Vavarai, unaniambia kuna msaliti? Msaliti ni nani? Nakuuliza swali. Akamkura kofi star kama hiyo. Akamwambia Vavarai, mwenye amechukuliwa ni mtoto wangu. Mwenye namba sasa amechukuliwa ni mtoto wangu.
ना
Mwenye namba sasa umechukua, manze huyo ni mtoto wangu. Na siwezi nikitaka para basi mchezo na mtoto wangu. Siwezi, siwezi, siwezi nikataka mchezo na mtoto wangu. Kwa hivyo nipatie hayo madawa za kulevya. Wanataka madawa zao za kulevya, wacha tu niwapatie, waweze nikunipatia mtoto wangu. Lakini swali ni je, hawa watu wamejuaje? Lini jambo lilimstua? Madawa ndizo hizi wako nazo, yale madawa ya kulevya wako nayo ardhi hizi. Lakini swali ni je, ni nani na ambaye sasa aliweza ni kuwasiti? Nani na ambaye sasa aliweza ni kuwasiti? Lile jambo sasa ndilo linamstua ni kijana wetu. Lile jambo ndilo nambaro sasa linamstua para pabasi ukilipenda ni jamaa wetu shisha. Why? All right. Asante sana tina pabasi barashaka barabara zaidi. Woleleyaji washalala ponzi tina para pabasi barashaka ponzi tina hapa bishi ponzi kabisa. Wewe sasa aliweza na kukuingilia jamaa shisha, aliweza na kukuingilia on one mission, anataka mtoto wake na magaidi wanataka yale madawa za kulevya. Na kumbe sasa manze na yeye yule manze na ambaye sasa kwa jina ukipenda para pabasi Puja, manze kwa jina ukipenda Puja alikuwa anamfuatilia para pabasi jamaa wetu. Manze kwa jina ukipenda Puja alikuwa anamfuatilia para pabasi jamaa wetu. Jamaa kuingilia kuskaniwa, wewe pressure iko juu. Dogo tokwatia corona guku, hautakuja hapa utuambukize corona. Akamwambia pana, mimi ni mwanapolisi. Mutweni uhiwaga rimwe ni maundu kichwa ugonga wakati mwingine inakuja pale pabasi kwa story kama hiyo, kwa sababu ya mambo na ambayo sasa mtu anakuja kupatana nayo.
वाला और अच्छे वाला
Wa alright, we ni kigiurenda unataka nini ingine?
शादी में
Haya, sasa jamaa tukaweza na kukubalishwa kuingia kuru upande wa nani?
होशियार है I
Jamaa aliweza na kukubalishwa kuingia kuru upande wa nani? Manake unasikia kwa mwanaketi Richa kwa mwanaketi amekuja razuizi, yeye mwenyewe pale pia ni mwanapolisi. Alright. Alikuja sasa kwa hili hoteli Na anafaa kufikishia magaidi ni yale madawa za kulevya. Lakini chenye hakuanga na habari nacho, kuna mtu anamfuata.
अब सारा माल लौटा रहा है।
Chenye hakuanga na habari nacho ni kwamba na kitu kuna mtu ambaye sasa alikuwa anakuja kumfuata. Sasa partner yake naye sasa ndio huyu.
चुप।
Partner yake walikuja kupatana na huyu gadhi, na huyu gadhi ningetaka umcheki na mcheki vizuri zaidi.
गांड मार लेगा उन
Walikuja kupatana pale pa basi na huyu gadhi, na huyu gadhi ningetaka umcheki na mcheki vizuri zaidi.
रखना नहीं और
Huyu gadhi shisha. Jina lake anajulikana kwa jina
तो साले
Shifadi. Shifadi mwenyewe ndio huyu. Aliweza pale kuja kupatana na partner yake jamaa wetu, huku akiweza ni kumfahamisha kwa mwanakiti hawafai kupatiana pale pa basi ni yale madawa za kulevya, wanafaa mpatie pale pa basi Shifadi. Lakini jamaa wetu alikuja akafikiria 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 akafikiria, akaona kile pale kumejaa CCTV, akajua basi, akajua sasa hapa lazima aweze ni kufanya jambo. Ameteka akaona hapa CCTV ni mingi wa kwa hivyo aweze akafanya kitu cha upuzi kwa lile hoteli sasa, kwa lile hoteli aweze akakuja kufanya para pabasi ni jambo la upuzi. Waleleyaji washalala. Alright, asante sana. Arikuja sasa kama kwa mwanaketi this time round, lazima sasa aweze ni kuja kufanya jambo hapa, lazima aweze ni kufanya jambo hapa, lazima aweze ni kufanya jambo huku.
अबे कहाँ तुझे मैं body
Sasa partner yake naye sasa ndio huyu anakuja kusomewa na huyu gadhi, na huyu jamaa mtazamaji, ningetaka umcheki na mcheki vizuri zaidi. Yule gadhi sasa, ningetaka umcheki na mcheki vizuri zaidi. Jamaa yetu naye sasa ifuata jamaa ambaye sasa naendanga pale na ambapo sasa kuna control room pahali sasa na ambapo zile ma CCTV uanga zinakuja kuwa controlled shasha. Alright, chenye na ambacho sasa anataka kwanza zizime, na kwa hivyo alikuja na kisha akaweza ni kuziharibu, akaharibu system, kumaanisha sasa zile CCTV zikawa sasa pale pa basi na kitu inaitagwa emergency breakdown, zikaharibika. Huyu gazeti sasa akamwambia sasa babara hii lazima sasa muhakikishe mumeweza ni kufanya kazi yenu vizuri, lazima muweze pale pa basi ni kufanya mambo yenu vizuri. Yule jamaa sasa kwa jina la sinema tutamtambua kwa jina ukipenda Chris. Alright. Yule Chris jamaa utamtambua kwa jina pale pa basi Chris. Huyo gadesha akaweza ni kufahamisha pale pa basi partner yake jamaa wetu lazima wahakikishe yale madawa za kulevya hawajaweza pale pa basi kuja kuyapoteza. Jamaa kaulizia sasa msalani, anajua obvious sasa CCTV hazifanyi kazi. Aliamua kwamba na kiti sasa hatafanya kazi kiupuzi. Abana, aliamua hatafanya kazi kiupuzi. Alright. Watu ambao wamekuwa wakiuliza kana kwamba pale pa basi mimi niko kwa TV. Movie zangu ni hapa tu kwa YouTube peke yake. Alright. Unazipata tu hapa kwa YouTube. Unazipata hapa kwa YouTube. Kwa hivyo kama bado hujaweza ni kusubscribe, hakikisha umesubscribe ili sasa pale pa basi tuweze kuwa na hamu, tuweze kuwa tukipata sasa filamu baada ya siku chache. Tuache kukaa hizi masiku zote bila filamu. Imagine sasa tumekaa almost 2 weeks bila filamu. Hakikisha umesubscribe, ugonge like, tuma comment kwa wingi ili tuweze pale pa basi, hiyo itatuwezesha tuweze ni kuwa tukipata movie kwa wingi zaidi. Alright. Jamaa aliweza ni kuficha yale pale pa basi madawa za kulevya, lakini hana habari maze wetu Puja alikuwa anamfuata. Maze kwa jina ukipenda Puja alikuwa anamfuata. Sasa pia Manzi ni mwanapolisi kivyake. Unaona? Manzi pia yeye ni mwanapolisi. Alright. Manzi pia ni mwanapolisi. Asante sana tena mardani zaidi. Washalala. Aya. Hapa sasa nakufahamisha tu kwa brother mpenzi mtazamaji, Manzi na kunoma zaidi. Kumbe Manzi aliona pahali madawa za kulevya zilikuwa zimewekwa, kwa hivyo alikuja akazichukua. Makosa. Kisha hebu sasa tukuje kumpata para pa basi yule jangili shisha. Hebu tukuje kuweza ni kumpata para pa basi bila shaka ukilipenda ni yule jangili shisha. Walele yai washalala. Huku Krishna sasa anaweza na kudunga mashiriano. Krish ni partner yake para pa basi Puja. Krish ni partner yake Puja. Puja aliweza ni kumtungia mawasiliano, akaweza kumfahamisha Babarai. Already sasa nimeweza nikupatia yale madawa za kulevya. Unaona?
Aliweza ni kufahamisha kwamba na keti tayari yeye ameshaweza ni kupata yale madawa za kulevya, ameshaweza ni kuyapata yale madawa za kulevya.
भी हो जाए। Next.
Alright.
Sir आप मेरी हर बात रिपीट करोगे?
Maza kambo kama na keti sasa, kama umepata yale madawa za kulevya, fanya hima ukuje sasa tuweze ni kupatana. Kama umeweza ni kuyapata, fanya hima pale pa basi, na kisha hatimaye uweze ni kukuingilia tuweze pale pa basi, bila shaka ni kupatana arazo hizi.
लाना पड़ा sir.
Wa Maza kama siwezi nikakupatia, hii ni exhibit. Hii sasa pale pa basi already ni evidence ya kuweza kuhakikisha kwamba na keti sasa tumeweza ni kukamata pale hawa watu. Kwa hivyo siwezi nikakupatia. Akaambia ni sawa, kaa nayo ni kama pale pa basi uniamini wewe, kaa na haya madawa za kulevya.
Yes.
Kaa nayo, mimi sina shida. Wewe kaa pale pa basi na yale madawa za kulevya. Alright. Asante sana. Jamii tuna sasa ni wakati anaelekea kwake Seven. Ni wakati na ambapo sasa anaelekea kwake yule jingiri kwa jina kipenda Seven. Seven mwenyewe ndio huyo. Walala yai washalala. Asante sana tena maridadi zaidi. Aliweza na kumcheki.
मैं भी स्ट्रेस ले रहा था। चलिए
Alikwanga na partner yake kwa jina kipenda pale pa basi Rajivir. Rajivir alikwanga pale pa basi huko area. Alright. Asante sana tena pabasi barashaka barabara zaidi wa ashalala. Aliweza na kuja na kisha sasa akaweza nikumpata.
ऊपर करना
Wewe. Cha kwanza tuangalie kama umeweza ni kubeba pale pa basi silaha. Haya, jamaa mtoto wake ameweza ni kutekwa nyara na hao magaidi. Ziko wapi madawa za kulevya? Yako wapi madawa za kulevya? Akachomoa moja akamrushia. Akamwambia kama unataka hayo mengine, kwanza nione mtoto wangu. Nisikie hata mtoto wangu pale pa basi amebonga na mimi.
बेटा,
Niweze kuona mtoto wangu ndio niwapatie hayo madawa zingine za kulevya. Ili niweze nikupatia yale madawa zingine za kulevya. Alright.
तेरी वजह से मैं delivery
Akaambia Vavari, mimi ni tango pale seben na mimi sitakangi ujinga. Kichwa. Hii. Jamaa akawekelewa hedi. Mpaka sasa yule gaidi mwingine anacheka. Jamaa akaambia unataka mtoto wako?
जानता है ना मार्केट की हालत कैसी।
Mtoto ni sisi tuko naye. Chenye tu unahitaji kufanya, tupatie madawa za kulevya.
खास
Tupe madawa za kulevya. Hiyo tu. Ukitupatia madawa zetu za kulevya, basi utapata mtoto wako. Hakuna njia ingine. Kama unataka kuona mtoto wako, kama unataka kuongea na mtoto wako, uweze pale kutupatia madawa za kulevya.
उड़ा ले।
Hiyo ndio tu kitu namba sasa inaweza kukusaidia. Jamaa akamwambia ni sawa sawa, ina shida. We have a deal.
Sikandar की spelling C
Okano tume mundu watheke.
just a petty.
Wewe, wacha ujinga. Wewe. Hey, msipigane. Tigai maundu maingĩ.
Relax कर यार,
Mwayoka gutinda kirea maundu kitu gani? Haya. Ramesh para papasi ni huu partner yake huyu jangili.
अभी अभी तो कोरोना से उठा है, कितना
Jamaa kaweza nikufahamisha kwamba na keti sasa
72 फिर भी नहीं मरा बोल।
lazima uweze nikuletea madawa za kulevya. Ii, dakwira ni shishi.
माल ठीक है, मेरा बेटा है।
Kumbuka sasa amechukua yenye namba sasa ni madawa za kulevya. Moja kati ya wale madawa za kulevya amekuja nazo. Na Ramesh akamwambia mdozi, enyewe hii madawa ya kulevya ni yenyewe. Vavarai, nataka mtoto wangu. Nataka mtoto wangu.
Yes.
We, jabeno ni mano no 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 tumengere tunaweza tukampatia. Akaambiwa ni sawa sawa. Wacha tupige simu usikie mtoto wako. Wakaweza na kumpiga sasa para papasi jangiri na sasa kuna kijana mwenyewe ndio huyu shusha. Check maneno.
कौन है?
Kijana akaweza na kuletwa.
मुझे यहाँ पर क्यों रखा?
Hey dad, hauwezi ukaguza hata mtoto wako umemwona ni hivyo. Oi. Hii inaitagwa fuduki. Nenda ulete madawa za kulevya. Ameshamuona mtoto wake. Wewe leta mtoto wangu bana, usijaribu kumuumiza mtoto wangu. Kambua mtoto wako hakuna mtu anamuumiza. Hakuna mtu anaumiza mtoto wako. Wewe nenda leta madawa za kulevya. Ndothie. Wewe ti ndoa tugitinda tukigiana. Nenda leta pale pa basi madawa ya kulevya. Wa. Hapa nakufahamisha tu kwa brother mpenzi mtazamaji. Manze ni kunoma zaidi. Wa. Aliweza ni kurudi kwa lile hoteli.
Upande wa Karina. Aliweza ni kurudi pale pa basi upande wa Karina shisha. Haya, naye pale Ria anampigia simu. Ria anampigia pale pa basi simu.
लगे
Jamaa akaona nichukue nisichukue. Anapigwa pale pa basi na Ria pale pa basi mawasiliano.
नीचे।
Wewe acha ujinga, mimi ni mwanapolisi, nimekuja hapa. Sasa huyu pale pa basi ni Krish. Krish nilikufahamisha uweze kumcheki na mcheki vizuri zaidi. Sasa jamaa yetu sasa anakuja sasa kila wakati anakunywa painkiller juu ako na mawazo. Ako na mawazo mbaya mbovu. Walele yaje. Washalala. Ako na mawazo mbaya mbovu. Haya, bado Ria anaendelea pale pa basi ni kumdungia mashiriano. Jamaa anashindwa achukue asichukue, manake unasikia kwa mnaketi Ria anampigia simu. Jamaa alichukua.
दिया अधर मिल गया।
Akapata sasa pale pa basi Ria anampigia mawasiliano, lakini anamwambia Vavarai, niko katika pale pa basi harakati, niko busy. Wacha pale pa basi story mingi. Why? Alright. Sasa manze wetu naye Pooja ndiye huyu, bado anamfuata kijana wetu. Bado anamfuata kijana wetu. Na ukumbuke pahali jamaa wetu alikuwa ameweka madawa za kulevya, manzi aliwezanga ni kuingia. Jamaa mwenyewe ndio huyu. Naye sasa pale Chris mwenyewe ndio huyu. Na ukumbuke sasa Chris pamoja pale pa basi na Pooja wanamtafuta. Wanamtafuta nani? Wanamtafuta kijana wetu. Why? Alright. Pooja aliweza na kuingia pale, yani pale pa basi Chris aliingia katika pale pa basi choo za wanawake. Huku sasa pale pa basi naye Andit anampigia simu. Andit anampigia pale pa basi simu. Jamaa kwa jina ukipenda Krish. Naye jamaa aliweza na kukuingilia na kisha kafunga mlango. Wacha akuje kucheki. Hakuna kitu. Gai. Madawa za kulevya. Na hizo ndizo tu zinaweza kuwa mtoto wake. Manake amecheki na akaona wale magaidi ambao wanadili na wao. Mazini wajinga. Wale magaidi ambao wanakuja kudili na wao ni wajinga. Akaja toshi. Pengine nimekuwa pale kipofu, lakini hakuna. Hamna. Ai. Jesus Christ of Nazareth. Sasa hasira, mawazo, stress zilianza kumwingia. Jamaa akashindwa. Itakuwaje? Ai. Hapa aliweza na kujua na kujua kama na keti already.
Time should I tell you?
Kuna mtu na anamfuata.
I'm calling you.
Huku bibi yake naye sasa ndio huyu. Anamwambia babara, mimi nataka mtoto wangu. Nataka mtoto wangu. Ni mimi niliweza nikumzaa. Bibi anaona ni kana kwamba jamaa hashughuliki na mambo ya mtoto wake. Lakini ukweli ni kwamba na kiti jamaa wetu anafanya juu chini venye anaweza pale pa basi mpata kijana. Oh yeyai. Washalala. Atafanya nini? Sasa yule gaidi namba sasa kuna kijana naye sasa ndio huyu.
3 मिनट तो कब क्या हो गए, वो तो आया ही नहीं।
Anakuja sasa kubonga na kijana.
आएगा वो?
Halo.
I don't know.
Unapenda babako? Sijui.
उन लोगों का क्या मतलब है बे?
Ana unajaribu kukua kichwa gumu eh? Unajaribu kukua kichwa ngumu. Halala yaye. Wa! Sasa hapa nakwambia kumekasirika, kumeharibika. Wakati huo huo sasa. Wakati huo huo ni wakati na ambapo sasa pale pa basi jangili na ambaye alikuwa anakuja kuiza na kupata yale madawa za kulevya, ni wakati anakuingilia. Naye jamaa yetu amepatwa na mawazo. Wakati anakimbia wakaungana na wale magaidi. Hey, wewe wachani pale pa basi na huyo mtu, tuko na biashara ya kufanya. Kwanza twendeni. Wa! Jamaa hakujua kwamba na kiti hao magaidi ndio na ambao sasa pale pa basi wameweza ni kutumana ili yale madawa za kulevya yaweze ni kutafutwa. Jamaa alikuja kutafuta bag. Jamaa alikuja kutafuta bag. Maana unasikia lile bag ni la maana zaidi, ni la muhimu zaidi. Kajamaa kanajaribu kumwambia wewe wacha. Wacha. We, Vavari. Wewe huwezi ukakuja kufanya namna hii. Niki Vavarai ama polisi utumie, unasikia? Nyamazisha mdomo, tumia ki ukire ki.
Jamaa kuna mawazo. Oh yeyai. Washalala. Kare ka jamaa kanajulikana kwa jina pale pa basi Rixi. Rixi anaona sasa pale kumeharibika. Wa Rixi anaona sasa kumeharibika. Juu sasa jamaa tu ako na mawazo sana tena zaidi. Sasa jamani, faster faster. Ni mbio mbio. Jamani, mbio mbio. Alimwacha Rixi sasa akishindwa sasa kutaenda namna gani? Wa chomoko upande wa nje lakini wapi? Alikuja kumuuliza huyu Mokolino. We, Mokolino wawire na kireba akiwa haleluya. Umeona mtu na ambaye sasa amechomoka na bag hapa. Lakini Mokolino akamwambia watu wamechomoka na bag ni wengi. Anajaribu kumuelezea lakini anamwambia hapana. Vavarai. Watu wametoka na wameingia ni wengi. So mimi ukiniuliza mambo ya story na bag siwezi nikajua. Siwezi nikakwambia. Ukweli ni kwamba naketi mimi sijui. Hatumjui, umemchungu ha? Sijui. Oh yeyai. Jamaa wetu atafanya nini? Jamaa ataweza na kufanya nini? Wala atakuja kuweza na kutenda kitu gani maskini? Alimpigia sasa para babashi besti yake.
तो मेरे बोल।
Akamwambia babara yondongo kwera ni kubaya. Ile bag namba sasa nilichukua nikaenda nayo ikiwa na madawa za kulevya. Unakumbuka nikikwambia sitaipatiana? Akaweza nikumwelezea.
सब ठीक है वहाँ?
Niliweza kuificha pahali. Na pahali nilificha nimeenda kuangalia sijaipata. Na nisipopatiana pale pa basi ile bag pamoja na yale madawa za kulevya, amini usiamini mtoto wangu atauawa. Woyeyai. Washalala.
हाँ बोल।
Lakini sasa ile bag already imeshachukuliwa. Mwenye ako nayo sasa ni Chris. Na sasa kumbe partner yake anamwaminia sana tena zaidi Chris. Anamwaminia Chris sana tena zaidi.
शहर में लगवा दिया।
Chris akaweza na kuweka ile bag kwa dinga star kama hiyo.
देखो
Na akamwambia Chris, tafadhali in case hiyo bag ihitajike, tafadhali uweze ni kumpatia pale pa basi besti.
और
Siwezi nikataka aweze ni kuangamia. Siwezi nikataka pale pa basi mtoto wake aweze ni kuja kuweza kujipata tambani.
तीर से दो
Lakini Chris alimwambia wewe acha kuniambia venye nitafanya. Nyinyi ni wanapolisi, mimi ni mwanapolisi. Na hutaniambia chenye nitafanya. Kisha pale pa basi akaweza ni kuulizwa pale na mtu fulani a private number, kana kwamba sasa ameweza ni kupata ile bag, akasema ndio. Unaona? Kumaanisha huyu jamaa itabidi tumchunguze zaidi. Huyu jamaa mtazamaji, nikwambie mapema mapema, sio mtu wa kuaminika. Alright.
चूतिए CCTV
Seba naye sasa ndio huyu.
भाई, CCTV down.
Alikuja sasa kuweza nikuuliza sasa, huyu jamaa kwani afiki? Huyu jamaa kwani afiki? Huh? Anakuja para pa basi na kitu initagwa mwena.
मैं बना देता हूँ drink.
Na unaona kwamba na kitu ya magaidi wameweza ni kufika. Yule jangili ameshaweza ni kufika.
मियाँ के लिए नीचे से सुशी उशी मंगाओ यार। हाँ भाई बोलिए, क्या खाएंगे?
Haya, kabla sasa wewe tulia pale, madawa za kulevya zinakuja.
ऐसे कर
Wacha sasa pale tuweze ni kukunywa podi podi, tukunywe kamnyeso, tuweze kujienjoy na kadhalika.
तो जान।
Lakini alikuja kuuliza babara hii, nilikuja hapa tukunywe podi podi ama nilikuja tufanye biashara? Eh? Nilikuja hapa tuweze kufanya biashara ama tulikuja hapa tuweze ni kukunywa podi podi? Nimekuja hapa nichukue madawa za kulevya niweze kuchomoka.
हाँ
Hii mambo ingine unakuja kuniambia ndio namba sasa mimi sielewi. Kabu hapana. Huyu jamaa alikuja na sample. Ni yenyewe, ni yenyewe. Sasa ile sample namba jamaa alikuwa amekuja nayo ndio inafanya sasa wale magaidi waweze ni kutulia. Huko gaidi akamwambia ukijaribu kunibeba ujinga, utajua hujui.
और उनका सारा पैसा मेरे पास।
Usijaribu kufanya kitu cha ujinga.
ये मान,
Usijaribu kuweza ni kufanya kitu cha ujinga. Why?
ये
Alright. Watu wa Mlolongo wakiongozwa na mtu anaitwa Smile. Hao ni watu ambao wanakuanga sasa para pabashi.
और ये पता का
Wako tuned sana tena zaidi kila pahali ambapo sasa upo. Ebu by the way comment para kwa comment section. Uniambie hiyo picha unalitazama ukiwa wapi? Uniambie hiyo picha unalitazama para pabashi ukiwa ni wapi? Jamaa yetu ni sasa ako na mawazo manake lile bag lisipopatikana mazina kufahamisha kutaharibika shisha. Lile bag lisipopatikana maze kutaharibika kutakuwa ni kubaya zaidi. Woyeyai. Na Unaona akina Kapuru wanamfuata. Akina Kapuru wanamfuata. Cheko maneno. Akina Kapuru wanamfuata. Kaparo naye sasa ndio huyo. Baba naitwa Kaparo. Jina lake ni Adams. Kaparo jina lake ni Adams. Alikwanga sasa kwa razo hizi. Jamaa akakuja akiwaambia sasa yeye ni polisi. Anaonyesha yeye ni polisi, kwa hivyo wanatulia. Alright. Asante sana. Barabara akaona haka ndiko alikuwa anatafuta. Kaparo Adams kuja hapa. Unaenda wapi? Tulia. Mama kama Kaparo. Mama. Majiwe. Amajiwe keto. Mama atakana na wewe. Mama naweza nikapika hata nywele. Mama naweza hata nikapika nywele. Nywele ikuwe pale chakula. Wewe. Kajamaa kanajitetea. Oi Kaparo. Jamaa akamwambia sasa, wewe acha kujisumbua. Wewe hapa ni kitchen. Mama kama chef. Mama nasema hapa na kwenda. Kwani unapika watu, unakuja hapa kunisumbua kitu gani? Wa, jamaa ako na mawazo. Oh yeyai. Sasa Kaparo ndio namba sasa waliona moto. Kaparo ndio walikuja kujionea mambo. Oh yeyai. Ramesh naye sasa alikuwa kwa area. Jamaa naye sasa alikuja kawiza ni kulito pale na ambapo sasa wanaekanga unga. Na kisha anataka pale pa basi first aid kit. Kumbuka jamaa kwenye mwanzo sinema aliweza ni kukatoa. Aliweza ni kukatwa pale pa basi kisu na gaidi. Ambaye sasa yule gaidi ni Kihara. Huko jamaa kaweza ni kuwafahamisha aweze ni kutulia. Shisha. Wewe kuja. Nahitaji pale pa basi usaidizi wenu. Nahitaji usaidizi wenu. Nahitaji usaidizi. Oh yeyai. Akauliza iko wapi unga? Leteni unga pale pa basi hata kama ni ya chapo. Leteni unga. Kai, uko unataka nayo nini? Uko na pale pa basi karatasi zinaweza paka kitu, leta haraka haraka. Hataki kuumiza, ndio pia pale pa basi wasikuje kumsiti. Olele yaji. Akaletewa sasa yale makaratasi. Sasa ni aweze kupaka yale maunga kwa grams mbili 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 mbili. Kila unga ikuwe iko na grams kadhaa. Ili kisha na maana sasa aweze ni kuchukua bag lenye linaka exactly kama ile nambaro sasa pale pa basi magaidi walikuwa nganaro. Kaparo akatumwa kitu ya kuweza ni kupima. Akatumwa kitu ya kuweza ni kupima faster faster. Asante sana. Waweza ni kuja kufanya mahesabu. Anaweka sasa zile unga. Unaona? Anaweka pale pa basi unga gano. Wolele yaji. Alright. Asante sana tena pa basi barashaka barabara zaidi.
Sorry sir.
Wa ashalala. Alright. Jamaa sasa ni aweze kupaka ziara madawa za kulevya kuweza pale pa basi kuyasira na kadhalika, kisha akachukua tape akayafunga vinyina ambavyo sasa yale madawa za kulevya yalikuwa yameweza ni kufungwa. Hii yote anafanya ili aweze ni kuokoa mtoto wake. Kumbuka, hii yote anafanya ili aweze ni kuokoa mtoto wake. Huko kazi hesabu zote.
25 sir इतना ही ना?
Sasa anataka bag. Anataka bag. Sasa naye Seven kazi ni kumtuliza tu. Jamaa akapigwa simu. Akajua hawa ni magaidi, ino ndingi mioya. Hii siwezi nikachukua. Akapakiwa faster faster, akaamua kuchomoka. Akaamua kuchomoka. Huku sasa magaidi wanasikia kutoka na wazimu, wanashindwa sasa. Kwani haya madawa za kulevya yanakuja saa ngapi? Wanashindwa kwani atakuja saa ngapi? Jamani, faster faster sasa kuweza nikupaka yale madawa za kulevya. Lakini sasa hii ni unga ameipaka kama madawa za kulevya. Hii ni unga, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Kisha akaitisha kisu. Oe, nipatie kisu haraka haraka. Akapewa makasi. Akachukua makasi akaambiwa kisu iko mbali. Akaharibu ile pale zip. Unaona? Akaweza kuiharibu star kama hiyo ili mwenye ataenda kufungua ashindwe kufungua. Unaona? Inda haiwezi kafunguka haraka. Na biashara madawa za kulevya huanga haikai. So anajua wataweza pale pa basi ni kuibeba, waende wakaangalia huko mbele. Na yeye jamaa aweze sasa ni kuchukua mtoto wake na aweze ni kuepa. Oye Kaparo, umenisaidia? Lia kidu na mnyamazisha mdomo. Hata nakwambia mimi kama Kaparo. Mimi sijapata mtoto atanipatia dhao. Kwanza huyu ametupatia bili bili. Dhao bili. Ma. Alikuja akampata sasa huyu naye pale ni waiter.
अंदर से।
Wakati alimpata huyu waiter Akamwambia kuna deal fulani ambayo sasa nataka waweze nikupanga.
उनके आने
Kuna kitu aliyemakoma na kitu atakuja kupanga na huyu waiter.
Boss की anniversary.
Ah, wewe umekuwa siku hizi wewe ni mtu unanichocha tocha kitu bana. Kumbe jamaa wetu amekuwa akichota pale pa basi huyu waiter ka kitu. Kila wakati akikuja akinunua kitu anamwachia pale pa basi ka kitu. Kwa hivyo akamwambia waiter, this time round nitakupatia pale pa basi ka kitu. Kuna kitu nataka unifanyie. Unaona? Kuna kitu fulani aliweza kufahamisha aweze nikuja kumfanyia na kisha akaweza kumpatia pale pa basi ni kakitu shisha.
वो मत sir.
Alright. Ah, wewe ni mtu mzuri.
House keeping
Rukiri mwega muno. Wewe ni mtu na sasa ni mzuri. Kamwambia sasa, lakini tukipatana hatujuani.
I got this sir.
Unanisaidia ndio, lakini pale pa basi mimi sitaki ubeshti.
Thank you sir.
Thank you sir. Asante sana. Kuna kitu aliweza ni kuchora na yule kaparo, yani yule waiter. Kuna kitu na ambacho sasa waliweza ni kuchora, kisha amekuja sasa mzima mzima. Na ujue sasa hii ni unga amebeba, sio madawa za kulevya. Hii sio madawa za kulevya. Haya, sio madawa za kulevya, bali ni unga. Magaidi akamfungulia jamaa aweze ni kukuingilia sasa, na anataka mtoto wake. Na kuna kitu aliweza nikwambia yule waiter, kuna kitu fulani ambacho sasa aliweza nikufahamisha yule waiter. Hebu tutakuja kuona ndicho nini.
ले।
Alright. Manake anataka para pa basi mtoto wake. Choka maneno.
क्यों?
Ai, na mwena ketara kiiguka. Bwana hii kitu pale pa basi ifunguki.
मिले उन लोगों को कुछ
Nataka nifungue bana ifunguki.
अंदर कुछ ड्रग चल।
Hey, wewe, mimi nataka pale pa basi mtoto wangu. Mshapata madawa zenu za kulevya? Basi nataka pale pa basi mtoto wangu.
Sir
Nataka mtoto wangu. Wewe.
fuck with me यार।
Sijaribu hapa kunichezea chezea akili, unasikia?
ये जा
Lakini Seben akamwambia hizo madawa za kulevya ni oriji. Juu hata zenye alikuja nayo ikiwa kama sample ilikuwanga we nimeshaleta bag.
देखना
Ulikuwa umeniambia mimi hizi stories sijui ni za nini. Bag kutafunguka na kufunguka hiyo sijui. Nataka mtoto wangu.
यार
Nataka mtoto wangu. Sasa walianza kubishana. Kumbe jamaa wetu alikuwa ameweza pale pa basi ni kupanga mpango fulani. Wakati gaidi alichoma pale pa basi ile bidhaa. Wewe unaona duka duka namna gani? Ha? Mnataka hata mconfirm hiyo ingine mliconfirm. Bado sijaona mtoto wangu. Ha? Kwani mtoto mnafikiaga huaga na kotolewa. Nataka wewe ndugu. Walianza kuletana juu. Huyo mtu analiongesha namna gani Seben? Ha?
तेरा
Akamwambia wewe kwanza ni mtu aina gani? Mimi kwanza ni polisi. Mimi ni polisi. Sasa jamaa akamuonyesha ino ni ngoma. Sasa Seben akaona ino ni ngoma. Babarai. Mimi ni polisi, mlichukua mtoto wangu na ninawasaidia kupata hizi madawa za kulevya. Sitaki ujinga. Tulia tulia. Kwa hivyo wewe ni delivery boy.
Delivery boy.
Delivery boy. Ati guy. Mimi unaniita delivery boy? No, ukaliha. Hata kama sio leo, lazima utalipa. Unaniita delivery boy. Ni sawa tu.
इसका नाम
Ni sawa tu. Alafu sasa Sheben wanashindana na brother yake yule kwa jina kipenda pale basi Ramesh. Ramesh ni brother yake. Wakati huo huo we ulikuwa umeitisha nini? Au mimi sikuwa nimewaita. Sasa ikabidi magaidi na waweze ni kuchomoka. Faster faster. Waweze ni kuchomoka. Wakapita kanyuma. Wakapita kanyuma star kama yo. Waweze ni kuepa manake hawajui hata kama hawa mawita ni wanapolisi. We sasa nikuulize, watu wanaweza kuwa ni akina nani? Mahigorira ni ndio hiyo nani? Hata mimi sijui, wafungulie ni. Wa, ni yule waiter. Kuna kitu alikuwa amepanga. Surprise.
Many congratulations of the day.
Hey.
तू नया आया है क्या?
We ni kiki nawe?
Join किया।
Congratulations.
Thank you sir, मैंने कुछ गलत
Kwani nimekosea?
नहीं लाना है।
Unajua sasa sisi tumekuja kukuletea zawadi tu, kunye podipodi usikie vizuri.
Sir
Okay, ni sawa.
मेरे
Asanteni sana kwa kunipatia podipodi. Na ulimo uto uri ndikwenda, mnasikia?
तालियां।
Hii ujika na sasa mnakuja kunifanyia hapa.
Ji sir.
Sitaki tena. No mumeirima. Kwela kabisa. Wakaweza ni kuchomoka. Sasa Ramesh ndiye na sasa alikuja kukasirika. We, sitaki story mingi. Nishakupatia madawa za kulevya, zimeenda. Mtoto wangu ako wapi? Mtoto wako akaamua kudunga mawasiliano. Huku sasa akaweza kumpigia pale pa basi yule jangili shisha.
हाँ बोलो। हाँ विकी, package तैयार है ना?
Ravgi jamaa anakuja mpatia mtoto wake. Ameshamaliza dili yetu Ravgir shasha. Ravgir mwenyewe sasa ni hilo jingiri namba sasa unaona kwa upande wa juu.
Gaming room.
Washalala. Asante sana tena maridadi zaidi. Jamaa aliamua kuchomoka. Jamaa aliamua kwamba na kitu anakuja kuchomoka. Na sasa unakumbuka vizuri zaidi, yenye alipatiana sio madawa za kulevya. Haikuanga madawa za kulevya. Sasa hapa ni kwa club pale na baba. Sasa jamaa anafaa kwenda kuchukua kijana, lazima apite katikati ya club. Na usisahau Pooja wakiwa pale na Chris bado pia wanamtafuta jamaa wetu. Makosha makuu sana tena zaidi. Na magaidi na wao bado hawajachomoka, na huenda wakaangalia yara madawa za kulevya. Sasa ni jamaa wetu afanye fasta fasta. Kijana wetu pale Samir, kijana wetu Samir ni fasta fasta. Sasa anataka kwenda kumchukua kijana wake, anataka mtoto wake na hataki ujinga. Sasa why aliweza ni kucheza calculated move.
इसमें तो टेस्ट ही नहीं आ रहा। कोविड तो नहीं हो गया? स्मेल आ रही है आपको?
Sasa magaidi waliamua kwamba na keti atakuja kuangalia yara madawa za kulevya. Waliamua watakuja kucheki. Niki hiki? Nini hiyo na sasa tunakula? Wacha wacheki. Ha! Ndakwira munene hatuguthitwo hapa tumedanganywa. Magaidi makosa ni kwamba na kitu wameshajua ya kwamba na kitu sasa wamedanganywa. Fungua mlango fasta fasta. Fungua mlango fasta fasta shisha. Na jamaa yetu sasa ni aweze kwenda kumchukua mtoto wake. No, no, no. Already magaidi wameshajua ya kwamba na kitu sasa yale sio madawa za kulevya, chenye walibeba sio madawa za kulevya. Makosa. Makosa makubwa sana tena zaidi. Ina maana makosa makubwa sana tena zaidi. Waleleyaji. Hapa sasa nakufahamisha ndugu brother mpenzi mtazamaji, mazi ni kubaya. Sasa alipatana na manzi. Manzi akamkamata. Oh yeyai. Jamaa akamwambia pale, Vavare, nataka pale pa basi nifanye kitu. Sitaki maswali yenu. Sasa Chris anajua vizuri sana tena zaidi jamaa wetu ni mwanapolisi. Pooja pia anajua jamaa wetu ni mwanapolisi, lakini wakamwambia wewe ndio unashirikiana pale pa basi na magaidi, kwa hivyo lazima nikutie pingu.
Bank में ना सब पूरा Gurugram team.
Chris akamwambia lazima nikutie pingu. Pingu saa ngapi? Akaweza pale pa basi nikuepa. Kijana akaweza na kutamburuka shisha. Anataka aweze na kuhakikisha kwamba naketi ameweza ni kumchukua mtoto wake. Aya, wakati huo huo magaidi huko ni kulia ginya rwimbo ndatuire ndi mwiraga mugure mutu thigũkũ ĩ hakuhĩ mũrĩa cabaci. Jamaa anakula muziki, jamaa anakula muziki kuwazubaisha wana magaidi wasiweze ni kumjua. Wa kisha aweze ni kwenda kuchukua sasa pale pa basi ni mtoto wake shisha. Hawa na wao sasa Ramesh wakiwa na 7 hawajui kumeharibika, hawana habari.
अच्छा समझता क्या?
Wewe ndugu ifungua hapo. Kiama kirakara githemba kiu. Maigũrĩa tũkĩmaire mũrigo tokorwo nĩ manyitwo. Pengine sasa wameweza ni kukamatwa, wafungulie tuweze ni kuona ni nini na ambacho sasa wanataka. Waweze ni kufunguliwa, waweze kujulikana ni nini na ambacho sasa wanataka.
आप दरवाजा
Alright. Toigure. Ingũrĩra andũ acio nĩmegũbunja mlango. Fungulia watu wasivunje mlango. Huku muziki sasa unaendelea. Muziki uko juu kwa lile club sasa. Muziki uko juu zaidi. Manzi nao sasa wanamtafuta jamaa yetu. No, unawezaje ukanifanyia madhara kama hayo? Unawezaje ukanifanyia stara kama hiyo? Unawezaje ukanifanyia stara kama hiyo gadi? Unawezaje ukanifanyia stara kama hiyo? Hii ndio madawa za kulevya yenye ulikuwa unanipatia. Maunga za chapo. Unanipatia maunga za chapo. Jamaa alionekana. Oi. Jamani kumirira. DJ naye sasa kuna upuzi. Anasimamisha muziki. Wakati jamaa wetu anataka para baba zikuja kuweza nikuepa. Ni chini kwa chini, chini kwa chini. Jana bana pita para baba si chini kwa chini shisha. Kijana wetu anapita chini kwa chini. Waleleyaji. Washalala. Hapa sasa nakufahamisha kwamba naketi sasa manzi nakunoma zaidi. Wewe ndio namba sasa tunataka.
Wewe ndiye namba tunataka, lakini muziki ikakuja tena, moshi kukuja, jamaa kaepa. Mundu nake ni anadhi we. Huyu mtu anaenda. Sasa na walipigana, lakini waliamua kuelewana. Walipigana, lakini hatimaye wakaamua kwamba ni kitu takuja kuelewana. Jamaa tunaye sasa wakati ako pale msharani, alikuja sasa akapata hapa kuna kajamaa kanataka kulipa manzi. Kanapenda manzi changu vu. We, mundu. Nani alikwambia msichana anatafutagwa namna hiyo? Mtu akikwambia kutaki, unaamini hivyo. Unasikia? Huyo ni nani kwako? Ni demu yangu. Ati demu yako. Ati demu yako. Ha? Ni demu yako saa ngapi? Ndiye huyo Waja. Waja alikuwa gara za inzi. Kumbe kuna jamaa ambaye sasa amecheki akaona Waja ni mrembo zaidi. Sasa anamtaka changu vu. Wewe babarai. Sitaki pale pa basi.
Sorry.
Tuweze kusumbuana. Unasikia? Nakuja acha kusumbua demu. Demu sio mtu, ni mtu unajitetea la. Si unakuja hapa kuambia mtu ati akupendi changu vu. Leta kwanza hiyo koti yako. Toa haraka. Huo no udhie noi. Sasa hata utaenda bila manguo. Toa haraka. Hata hiyo shati toa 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 toa. Kwa hiyo sasa unaninyang'anya manguo halafu sasa kumbe jamaa wetu amecheki akaona akina Puja wanamuelewa akiwa na yale mavazi yake. Sasa aliamua kubadilisha mavazi. Ndurute mugutho kai. Yaani nataka nitoe mpaka trouser. Ema. Hii ni mambo gani sasa? Kwanza hata umenikasirisha. Scoot. Alafu anza kuiba Mabrigan Mabrigan namba 28. Siiba hapo kahako kaiba, uibe mpaka umalize, urudie mara kama saba nakuja. Nikuje nipate umesimama utaona. Haya. Kwa jamaa juu ya uoga kalibaki hapo kakiiba. Haleluya. Je. Wa. Huku sasa huyu ni jamaa na yeye sasa kuna ma message fulani namba sasa nakuja kuweza nikupokea pokea kutoka kwa private number. Haleluya. Je. Kuna mtu fulani namba sasa nakuja kumtumia tumia pale pa basi maujumbe. Wakati huo huo Rajir naye sasa ndio huyo ako na kijana wake, mtoto wake jamaa wetu.
तेरी डैडी तुझे लेने
Hey, nimekuja kukuleta pahali ambapo sasa kuna kuwa na game za watoto eh? Lazima hapa tukuje kujienjoy na wewe. Endi. Lazima hapa tuweze na kujienjoy na wewe. Ala. Sasa jamaa naye pale pa basi sasa anakuja kumhanda pale pa basi Chris anakuja kumhanda pale pa basi Ugadi.
हाथ में तुझे
Huko anaulizia story kuhusu jamaa wetu. Anaulizia pale pa basi na ambapo jamaa wetu alipo. Washalala. Umeona huyu mtu? Ai, tia kumuona ona kumuhihia. Huyu hata sijamuona. Wakati huo huo shasha. Jamaa alitokelezea na ile suti ya kara kamzai shasha. Wa! Walele yai, mtoto wangu nataka. Mtoto nataka. Nataka mtoto wangu. Ah, wewe. Nogo, kuja chukua mtoto wako. Lakini sasa jamaa bado hajafika. Jamaa wetu hajaweza na kufika. Sasa jengine kama na kiti sasa kwanza wacheze na mtoto. Ah. Najua sasa hapa ni kid zone. Hapa ni kid zone. Jamaa wetu naye sasa ndio huyu. Walala yai. Huko kijana akaambiwa sasa nataka pale nikuonyeshe kucheza. Na kina Kihara walikuanga arazo hizi. Ehe. Walala yai. Jamaa akaweza na kuona pale pa basi wara magaidi. Check maneno.
भाई है
Akakuja sasa na kisha akampata mtoto wake. Ah, kege kegutaire. Wakati huo huo, nao wamepigana ni wakati wanaelewana sasa.
क्या
Hii ndakwira uhurite nginya watu manyambe thie mbavu.
ना
Jamaa akamwambia hapana, siwezi nikakufanyia madharau. Kama ningekuwa nimekudanganya, mbona nibaki arazo hizi? Ningehepa. Nyangine naye sasa amejaribu kuweka pale coin. Akuja kuweza ni kucheza pale pa basi muziki ingine. Ikakataa. Alalaye. Naona ni ndogo ni hangire. Jamaa kuingilia. Mtoto wangu ndiye ambaye nataka. Chenye ambacho nataka mtoto wangu kijana wetu Samir. Kijana wetu Samir alikuingilia. Akaambua sasa. Na sasa tunafanya aje? Unaniuliza tunafanya aje na ndugu ujikilita we? Ndio gaidi akakumbuka, hebu goja. Nilikuwa nimesema jamaa aweze nikupatiwa mtoto wake. Jamaa akachukua kijana hataki story tuchomoke. Wakati huo huo gaidi akapiga simu. We, usikuwa umepatia huyo mtu kijana wake. Anaenda maima.
Wewe simama nogo. Goja. Sasa jamaa akajua magaidi wameshachukua na tayari madawa walipatiwa. Sio madawa, ni unga. Walipatiwa unga ya chapo. Walele. Sasa ni kule pale katikati ya watu. Chunga sana tena zaidi. Ai, chunga sana. Sasa kijana, jamaa kwa ameshika vizuri. Kijana akachukuliwa. Makosa. Kama aliyekonga imwadhani. Mtoto wangu. Na ukitaka jamaa toko na wazimu, jaribu kucheza na mtoto wake. Ukitaka jamaa toko na wazimu, jaribu kucheza na mtoto wake. Ukitaka jamaa taweza ni kutoka na wazimu, cheza na mtoto wake shasha. Wa, hapa nakufahamisha ni kubaya ni kunoma zaidi. Walala yaji. Hapa manzi nakufahamisha ni kubaya ni kunoma zaidi. Washalala. Aya, hapa kumeharibika kumeloka dogo barada mpenzi mtazamaji. Kisha sasa ile muziki kaanza kuiba. Jamaa yetu naye sasa anakuingilia. Oi, nataka mtoto wangu. Nataka mtoto wangu, achana na bunduki. Reda mwana. Rajir, Rajir, Rajir. Nataka mtoto wangu. Kenogo. Kehara alikuingilia. Jamaa yetu akakerwa knockout. Ai, kijana naye sasa akaenda kuchukua bunduki. Lakini wapi? Rajir naye sasa akaamua kwamba na kitu chukua ile bunduki sasa. Rajir aliamua kwamba na kitu ndio na sasa tuchukua ile bunduki. Kijana akaitupa star kama hiyo na kwa irai. Naenda kuchukua pale bunduki unaitupa kwa nini? Naenda kuchukua bunduki unaitupa kwa nini? Jamaa wetu chunga. Ai, wekelewa star kama hii. Magaidi ni wengi, majangili ni wengi. Weke dukagusia ligi. Pigwa hiyo sweep. Kuja hapa Kioko. Njito mutuko, mutuko fanyishwa kama hivi. Kuja hapa. Nini? Oh, ile pake kuja hapa. Oi, family. Jamaa wetu chunga. Ai, lakini sasa jamaa wetu aliweza pale pa basi kuona mtoto wake amehandoa. Usione mwana wako, mtoto wangu yubrali na unanishika. Na unaona mtoto wangu ni kwenda naenda. Unawezaje ukanishika na mtoto wangu ni kwenda naenda? Ai, daddy, papa, usikubali niende daddy. Usikubali hao watu waende na mimi. Oh, yeyai. Jamaa amegongwa pale kichwa. Anasikia tu kizunguzungu. Yuasikia tu kizunguzungu. Kwenda kuchomoka tena. Jangili mwingine. Jangili mwingine. Ai, hapa ni kitanzi. Kia maneno. Hapa ni kitanzi. Lakini kichiki ni mtoto wake ni kwenda naenda. Jamaa anatoka na wazimu. Jamaa anatoka na wazimu. Naye pale pa basi Seben wakati anapiga pale pa basi mashiriano. Seben anampiga simu. Seben aliweza ni kumpiga pale pa basi Rajiri simu. Huko akamwambia kwa mwanaketi. Huyu jamaa na sasa mliweza ni kutuma hara hizi. Huyu ni mjinga. Geke neke moda. Jamaa anawekelewa sasa. Ayo ni agotonina goko. Ati ni kumunina. Huyo jamaa si anakuaga mpole. Mpole kitu gani? Ha, modo kata kile moru muno. Na mtazamaji, kumbuka kusubscribe. Kumbuka kusubscribe hapa kwenye mtambo wangu wa YouTube at DJ Christ Movies. Wako kando kuja kuletea nani? Kisha kama sasa kufuata gaidi. Nitakupiga risasi. Nitakupiga risasi. Nitakupiga risasi. Upige. Lakini jamaa alipitwa na yeye. Wimbo ikaanza kuimba. Muziki ikaanza. Lakini gaidi akaamua kuhepa na mtoto. Aliamua kuhepa na mtoto. Huyo akavunjwa mkono. Nataka mtoto wangu. Nataka mtoto. Nataka mtoto aishe. Lakini gaidi aliingia hapa kisha akajifungia. Makosa. Akajifungia. Jamaa hakuamini. Alicheki mtoto wake sasa ndio huyo. Manze mtoto huyu ni kwenda anaenda. Alicheki akaona hakika mtoto ni kwenda anaenda. Mtoi manze ndio huyo. Manze ni kwenda anaenda. Dadi, wacha kuacha pale pa basi niweze kwenda na mimi. Lakini hawezi akavunja ule mlango. Jamaa hawezi akafanya chochote. Manzi mtoto akabebwa. Makosa. Jamaa wetu sasa alipatwa na mawazo. Jamaa hakuamini. Jamaa hakuamini oyeyai. Alirudi pale pa basi kule kitchen. Aliweza na kurudi pale kitchen. Kwa lile lile hoteli bado. Alikuja sasa pale pa basi pale jikoni. Kumbuka pia ameweza ni kuumia. Anahitaji pale pa basi ni kuweza kujifunga bandage na kadhalika. Hasira. Nio limo. Oh yeyai.
Atafanya nini? Atafanya kitu gani maskini wa Mungu? Wala atakuja kuweza ni kutenda kitu gani? Ako na kidonda, kwa hivyo sasa atakuja kujibadilisha pale pa basi zile bandage. Uyeyai washalala. Asante sana Tina Mardani zaidi Chuko Amanino.
Actually, I don't trust you.
You're talking about responsibility.
एक घंटा तक स्पेंड नहीं किया हमने साथ में।
Failure as a father.
शायद that's why she chose Akash over. जैसे आप चल रहे हो ना, you'll be lonely someday. क्यों लेके आया मुझे?
Alianza kukumbuka mpaka venye mtoto wake alikuwa anamwambia kwamba na Keti, you can never be a responsible dad. Mpaka bibi yake anamwambia wewe sio mtu wa kuaminika, wewe sio mtu wa kutegemewa.
भाई साहब
Kijana aliweza ni kuletwa.
के बाप
Kijana aliweza ni kuletwa. Ui, wewe wacha kupiga mtoto. Sasa gaidi akajifanya mzuri. Akakuja akamketisha pale pa basi kijana chini. Akamuuliza kijana, nikuulize, uko sure baba yako anakupenda? Huh? Juu kama babako angekuwa anakupenda, angeleta madawa za kulevya, nyinyi muende mkiwa huru. Juu sisi hatukuwa na hoja na kuwaua. Lakini sasa ametuletea unga, kumaanisha hakupendi.
Lactose free milk. भाई दिला दे बच्चे को जो चाहिए। अगर होटल में नहीं होगा तो बाहर से मंगा लेना। ये why do you take lactose free milk?
It's healthy.
सुना, ये है नई जनरेशन, इंटेलिजेंट। अभी से पता है कि जिंदगी में क्या करना है क्या नहीं करना है। Vicky, I am proud of you बेटा। I am not so proud of your father. किस आदमी है यार। I don't think he loves you. In fact, I think he doesn't even care about you. देख, मैं बुरा आदमी नहीं हूँ, बिजनेस है मेरा कोकीन का, और तेरा बाप मेरा 50 करोड़
Jengine kamwambia babako hakupendi.
नहीं
Juu kama angekuwa anakupenda, angetupatia hayo madawa za kulevya. Sisi hatukuanga na ubaya. Eh?
रहा तो
Huoni babako pale baba ni mtu mwenye hakufikiri. Babako ni mtu nawe sasa hakufikiri. Fungua macho uone. Baba yako hakupendi. Yenyewe kijana akaanza kuona ni kana kwamba sasa magaidi wanaongea ukweli.
Time.
Kijana akaanza kuona yenyewe ni kama huyu mzee hanipendi. Juu sasa itakuwaje nawapatia sasa manzi masampu manzi. Anawapatiaje maunga? Oh yeyai. Lakini si ati jamaa hakuwa anataka kuweza kuokoa kijana. Anampenda sana tena zaidi mtoto wake. Yompenda sana tena zaidi mtoto wake. Na hawezi akataka para pa basi ni mchezo. Lakini hapa kumeharibika, kumedhoka mtazamaji. We, asante sana tena pa basi bila shaka barabara zaidi. Washalala. Asante sana Mardadi. Ponzi tena para pa basi bila shaka ponzi kabisa. Ala.
की बच्चा है यार। Morris, yeah, come inside.
Kihara aliweza ni kukuingilia. Na umkumbuke huyu jangili sasa. Wakati na ambapo sasa jamaa wetu alikuwa anachukua zile bag, yule gaidi aliweza ni kuepa. Yule gaidi aliwezanga ni kuepa. Sasa kijana alikuja akaambiwa sasa lazima tuweze ni kupata yale madawa za kulevya. Lazima pale tuweze ni kupata yale madawa za kulevya. Lazima tuweze ni kupata pale pa basi yale madawa za kulevya. Lazima tuweze ni kuja kuweza ni kuyapata.
कीमा फॉर्म में
Na sasa juu baba yako anaonekana ni kama hana hoja na wewe. Sasa asipoleta yale madawa za kulevya tunakuua. Unasikia? Asipotupatia yale madawa za kulevya tutakuchinja chinja tunyama tudogo tudogo tudogo. Manake sasa babako anatubeba ujinga, babako anatubeba ufala, babako anatubeba para pabasini kama sisi wenyewe hatujielewi. Why? Alright. Asante sana tena pabasi, bila shaka barabara zaidi. Hapa sasa ni kubaya, ni kunoma sana tena zaidi. Jamaa yetu sasa aliweza na kurudi. Manake sasa anataka mtoto wake. Kama kuna kitu ni jambo na ambalo sasa anataka, anataka mtoto wake. Yuataka mtoto wake na hataki ujinga. Yuataka mtoto wake na hataki ujinga. Kijana wetu sasa anataka mtoto wake na hataki upuzi.
आदमी है लगा के निकल चुका होगा उस
Waleleyaji. Washalala. Sasa Pooja naye sasa wakiwa na Krish wenyewe ndio hawa.
You know what?
Walikuja kuweza ni kubonga na Krish kila wakati pale pa basi anakaa akimkereresha pale pa basi nani?
Krish kila wakati pale pabasi anakaa anampigia pale pabasi ni Puja kelele na kadhalika. Alright. Asante sana tena pabasi, bila shaka barabara zaidi. Washalala jamaa yetu naye pale pabasi mwenyewe ndio huyu ameshaweza na kuamua kwamba na keti this time around lazima ataweza ni kufanya sasa maneno. Ameshaamua lazima ataweza ni kufanya maneno. Alright. Haya, Manzi naye sasa anakuja kumfuata kijana wetu. Manzi anakuja kumfuata jamaa wetu sha pale jikoni. Manzi ameshachunguza na akajua pale na baba sasa jamaa wetu alipo. Anakuja sasa kuweza na kumcheki. Kaparo akiulizwa wanasema hapa hakuna mtu. Kaparo wanajaribu kumfichilia pale pa basi jamaa wetu. Kaparo wanajaribu kuweza na kumfichilia pale kijana wetu Arazizi. Alalayai washalala. Asante sana tena mardani zaidi. Ala cheki amanino. Lakini jamaa wetu akamchukua manzi. Wewe tena sasa ulichukua yale madawa za kulevya. Yako wapi yale madawa za kulevya?
First time नहीं है Aditi.
Ulichukua madawa za kulevya kwa nini?
I know the truth about you.
Sikatai wewe pale papa pia ni mwanapolisi, lakini unawezaje ukachukua madawa za kulevya ukijua vizuri sana tena zaidi napitia shida? Manzi akamwambia wewe ni gaidi. Hata kama wewe pale papa ulipatiwa baadhi ya polisi, wewe ni gaidi. Unafanya kazi na magaidi. Jamaa akamwambia anafanya kazi na magaidi saa ngapi? Alafu jamaa sasa ako na hasira. Jamaa ako na hasira mbaya mbovu. Jamaa ako na hasira. Walikuja kuletana juu. Walikuja kuletana juu. Huko namwambia Vavarai, unawezaje ukanifanyia star kama hiyo? Unawezaje ukanifanyia star kama hiyo? Basi akamwambia unafanya hivi for your own benefit. Jamaa akachopa pale pa basi wallet. Akamwambia manzi, hebu cheki. Angalia, huyu ni mtoto wangu. Huyu ni mtoto wangu. Hii yote nafanya kwa sababu ya mtoto wangu. Sifanyi hivi ati niweze kujinufaisha mwenyewe. Sifanyi hivi ati niweze kujinufaisha pale pa basi mwenyewe. Nafanya hivi kwa sababu ya mtoto wangu. Vavarai, tafadhali please. Nahitaji pale uweze ni kunisaidia. Nahitaji uweze kunisaidia. Sitaki pale pa basi story. Hii mambo bana hainibambi manzi, hainibambi hata kidogo. Oh yeyai. Na ili tuendelee kupata movie kwa wingi, hakikisha umesubscribe at DJ Christ Movies. Sahii tunaelekea 60,000 subscribers. Wakati natangaza hili filamu, maybe wakati una rewatch, maybe zitakuwa ziko mingi. Kama huja subscribe, hakikisha umesubscribe. Unaweza comment pale uniambie unatazama ukiwa wapi, upige likes mingi zaidi ili angalau tuweze pale pa basi kuwa na nafasi tuwe tunapata movies baada ya kitu kama siku 3 peke yake. Imagine ukiweza tu kusubscribe, uweze pale kupiga likes mingi, uweze kucomment pale kwa YouTube. Sasa imagine tutakuwa na uwezo baada ya kila kama siku 3 hivi tunapata filamu nyingine. Kwa hivyo after every 3 days tutakuwa tunapata filamu, lakini na wewe uhakikishe pale umeweza ni kusubscribe, upige likes kwa wingi, hiyo tu. Na kama utaweza utume comment yako, itaweza ni kusaidia zaidi, ili hapa basi channel iweze ni kugrow na tuwe na uwezo wa kupost movie mingi zikifuatana. Asante sana Mardadi. Ala, hapa sasa jamaa alikuja kapatana na yule kadhi. Kuja hapa unataka pale kusema wewe ndio utanizuia. Walikuja kupigana na Krish. Cheko maneno. Kijana wetu alikuja kupigana na Krish. Wacha nikuulize, eh? Safari unataka kupiga risasi. Ai, Kaparo akaona ya. We, shekari kuo. Walicheki wakaona hapana. Hii sasa imekuwa pale pa basi ni too much. Marisasi bana. Jamaa alikuja kumchoma na steam. Alikuja kumchoma Krish na steam. Hadi akaachilia sasa lile bunduki sasa. Hadi akaweza ni kuachilia lile pale pa basi bunduki. Hapa ni kitanzi. Hapa na kufahamisha ni kubaya zaidi. Ni kumwekea sasa pale pa basi madondi. Kisha akachomoa pingu. Ati anataka amfunge. Hii mundu. Odo ngokwira unataka kufunga nani na mtoto wangu amekamatwa. Ai, Chris anamtandika pale pa basi jamaa yetu akiwa very personal. Mpaka jamaa yetu anashindwa. Huyo kale kidimu ikile. Huyu kwani nimemfanyia kitu gani? Chris anamtandika jamaa yetu pale pa basi videdri zaidi. Mpaka jamaa yetu anakuja kushindwa. Ai, hata kama pale pa basi ni vita. Hii sasa imekuwa so personal. Yani hii vita imekuwa pale pa basi personal zaidi. Walele yaji. Jamaa yetu alicheki akaona ya aya. He modo.
Hapo ndipo jamaa wetu alicheki akaona hapana. Hata kama ladha inakubembeleza, hata kama nakutendereza, ai, hautaniwa nikiona, hautaniwa nikiona. Goja Chris, kitu gani? Sitaki kuumiza mtu, sitaki kuumiza mtu na ambaye sasa pale hana hatia. Lakini wewe Chris, hata kama wewe ni mwanapolisi, mwanzo uko na hidden agenda. Unawezaje taka kuniua? Unawezaje taka kuniua? Sahani ya kichwa, aya, ibonari. Ai, hata kama ni kushika mtu hii hapana. Umeniweka pingu, niko chini, unataka kunidunga. Haya haya, jamaa yetu akacheki akaona hapana. Jamaa, aya, chunga kudungwa. Hiyo ni jicho, karibu iende. Ai, wa muthe, wewe umekuja mono mono, umekuja mono mono yubrali wewe. Lakini unacheki jamaa yetu hana ubaya na Chris, lakini Chris anamtandika ni kama alinyanyua dimi yake. Ui. Jamaa aliona sasa Chris ameweza ni kuzirai, akaamua sasa kutamburuka. Aliamua kutamburuka, akaamua kumwacha. Aliamua kutamburuka manake hii hana ubaya. Kufika hala hizi akaona mundu ucio ni atiga njoete na thingo, lakini maskini wakerewa. Chris bado hajatosheka. Hapana, Chris bado hajaweza ni kutosheka. Alikuja kumwanza kijana wetu. Ai, modo, goja nikuulize, tunaulizana nini? Jamaa alicheki akaona hapana. Naye Seven mwenyewe ndio huyu. Seven mwenyewe ndio huyu. Kuna mtu fulani anaweza na kudungia mashiriano huko akaweza na kufahamisha pale pa basi kitu fulani shisha wa walele yaji choko maneno. Jamaa alikuja akampata pale pa basi Chris, wewe modo, mimi sina ubaya na wewe. Ziko wapi pale funguo za pingu? Mondo uyu ni uranguthona we muno rita mũhuko, toa kwa mfuko ya left. Oh, acha nikutoe faster faster. Jamaa alikuja kaisa nikucheki, akaona pale pa basi huyu jamaa ni mwanapolisi. Kamwambia Vavara, inajua wewe ni mwanapolisi, lakini sasa unaniuliza nini na mimi ni mwanapolisi mwenzako? Mimi sina ubaya, mtoto wangu.